Acha naomba maji. Ya 600.
Hello?
Umeshafika hapo?
Mishafika.
Sasa nyosha moja kwa moja hapo. Kuna kibao kimeandikwa mtaa Kilimanjaro. Nyosha moja kwa moja hapo.
Ninyooshe?
Mimi nipo huku mbele huku, nipo huku mbele huku. Utaniona hapa niko dukani hapa.
Mbona kama mbali jamani, afu mimi mgeni huku.
Wewe nyosha moja kwa moja.
Asa huwezi kufika vipi afu mimi mgeni, mimi unaambiwa ninyoshe mpaka wapi sasa hivi?
Nimekwambia nyosha moja kwa moja hapa. Nimekwambia mtaa wa Kilimanjaro, utanikuta hapa, niko barabarani mimi hapa.
Nishakwambia mimi siwezi kuja huko, sipajui kwanza mgeni.
Wewe nyosha moja kwa moja, uliza hata mtu atakuonesha. Mimi
Basi poa, fanya chap kama unakuja. Haya poa.
Ah, samahani, mambo.
Poa vipi?
Mimi ni yule delivery nimeagizwa nije kuchukua mzigo huu.
Mbona sijaambiwa kama kuna mtu anakuja kuchukua mzigo zaidi?
Hakuwa na amani, mimi namfahamu huyo mtu yani. Mimi ndo mtu wake mkubwa sana nayepeleka hii mizigo.
Nitakuamini vipi sasa?
Kampuni yetu inajulikana mbona? Sisi ndo tunasambaza mizigo.
Wewe kaka. Mjini hapa sijui kwa ndo kama vile.
Kuwa na amani, kuwa na amani. Na haraka, kuna watu wengine naenda kuwachukulia mizigo.
Au sio nimpigie kwanza nimuulize.
Kwa hiyo uamini.
Basi sawa.
Kuwa na amani dadangu. Pia na hii simu amesema niende nayo. Kwa nini ujichoshe na kati watu kama sisi tupo tunaosambaza mizigo haraka? Kweli?
Poa bye.
Da? So ukisikia mjini shule.
Mjini hapa. Imeisha hiyo.